Pote pindi zinapochipuka. Kando na hayo, mtazamaji, rais wa shirikisho la soka nchini aliyetimuliwa Nick Mwendwa ataendelea kuzuiliwa korokoroni hadi hapo kesho, wakati mahakama itatoa uamuzi iwapo atajibu mashtaka ya kuhusika na ubadhirifu wa fedha za umma katika shirikisho hilo au la. Mwendwa alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama kusikiliza kesi za ufisadi Eunice Nyutu, ambapo kiongozi wa mashtaka alitaka aendelee kufungiwa ama afunguliwe mashtaka ya kupora mali ya umma. Hata hivyo, wakili wa Mwendwa Eric Mutua na Mutula Kilonzo Jr walipinga pendekezo hilo na ndipo jaji akaamuru aendelee kuzuiliwa.
For reasons that we are going to advance, we have instructions to raise this objection before a plea is taken. And in summary, the objection relates to the constitutionality and the legality of the charge sheet. We are objecting to plea taking on the grounds that the entire process from the complaint to the arrest and arraignment of the suspect in court has been in grave violation of the Constitution and in particular Article 47 and Article 50 of the Constitution.